Usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Narudia tena kwa wale waliofeli elimu la darasa la tatu, usitumie nguvu nyingi, usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Kwa hiki ndicho kipande ambacho tutakuwa nacho kila jioni, na ninamshukuru Mungu kile ambacho nilitegemea niwe nacho, Mungu ameendelea kuniongezea vitu baadhi ambavyo nina uhakika vitakufaa katika mwendelezo wa somo hili. Nikupe mambo machache kabla sijaenda kwenye utangulizi. Bahati mbaya sana, inawezekana ni misingi tuliyojengewa, mafundisho tuliyofundishwa, ama imani tuliyojengewa ndani yetu kwamba kuna wakati Mungu anahitaji msaada fulani ili kufanya, na ndio maana kuna maeneo hatuamini kama Mungu anaweza kufanya bila sisi kufanya kitu. Sasa nataka nizungumze theolojia ngumu kidogo, na ndio maana utajikuta watu wanatumia nguvu nyingi kama sio za mwilini, kwa maana ya nguvu za kawaida kimapambano, nguvu za kimaombi na nguvu zingine unazoweza kuzitaja ili kupambana. Inawezekana na ufalme na mazingira na namna iwayo yoyote. Tuliwahi kuzungumza kipindi fulani na mtu mmoja kutoka mkoa fulani, sitaki kuutaja, akasema, mtumishi, kule imani yetu watu wachache sana, wako watu wa imani nyingine asikia inafahamu. Akasema kuwa asilimia kubwa ni wenzetu, kwa hiyo hata staili za maombi yetu tunatumia hekima sana. Kwa nini hawatamani hata tuombe kwenye nyumba zao? Umesikia hiyo sentence? Na nimekuwa nikipata shida sana kwa Wakristo wengi, wengine wanadhani ni kiroho, kumbe ni kimwili kabisa. Anasema, mtumishi, kila nyumba ninayoenda naona kuna roho ya upinzani katika kile nilicho nacho, ninafukuzwa kwa sababu ninaomba. Wengine huwa najitahidi kuwaambia wala ambao ninajua anaweza akaelewa, huwa ninawaambia shida sio mwenye nyumba, shida ni kukosa hekima. Hapa najua mtaninunia. Shida sio mwenye nyumba, shida ni hekima. Huwa ninawaambia watu, pako mahala ambapo ukipata neema unaruhusiwa kuomba kwa sauti, omba mpaka ikwame. Lakini kuna mazingira ambayo hayaruhusu sauti yako kwenda mbali. Tafuta staili nyingine itakayokupa kibali cha kuomba na mbingu zikasikia na adui akashindwa. Sasa unaona hata amina haziko, ngoja niseme mwenyewe amen. Tumejengewa misingi ya kwamba ili kuomba lazima tuombe kwa sauti kubwa. Mimi wala sina upinzani na wewe, lakini unaomba kwa sauti kubwa wapi? Kuna mahali ukiomba kwa sauti kubwa unaweza ukashangaa unapigwa kabisa. Nilikutana na kesi moja, mama mmoja aliyepata neema ya kuokoka, mumeo alikuwa bado ni mlevi. Kwa hiyo akienda kitandani, mumeo anapokuwa amelala, basi anaanza kuomba, na saa zingine anapomwombea mume wake ananyosha na mikono kabisa, tena kwa sauti, ninakemea roho ya ulevi. Anasema siku moja yule baba alikurupuka toka usingizini, alinasa kibao, ndo akaja kutueleza, akamwambia mtumishi, naomba uniombee, mume wangu naona ana pepo kabisa la ulevi limechanganyana na wafujo, halitaki niombe. Nikamwambia kwani imekuwaje? Akanisimulia hayo mazingira. Nikamwambia shida sio pepo kwa mumeo, shida ni hekima kwako. Alafu ambie watu Bwana asifiwe. Nani atakwambia mimi? Hii ni kesi ya kutoka kijijini kwangu kabisa. Ajenda yangu ni ile, usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako. Kule kijijini kwetu kabisa kulikuwa na kaka mmoja ambaye aliokoka muda mrefu. Sasa jirani yake akasikia ya kwamba ni mchawi. Sasa sikatai ya kwamba kuna wachawi, lakini ni namna gani unapokabiliana nao? Sasa angalia, dirisha la huyu baba la chumbani kwake lilikuwa linatazamana na dirisha la chumba cha huyo baba ambaye anasemekana ni mchawi. Sasa huyu baba alikuwa na tabia ya kuamka usiku wa manane kuomba. Miongoni mwa ajenda yake, ninakemea roho ya mchawi, anataja na jina lake, ahame aondoke katika jina la Yesu. Yule baba anasikia, alimpeleka serikali za mitaa. Kesi ilikuwa ngumu sana.
Nimetamani niyaseme hayo ili uweze kuelewa. Kabla kipindi cha nyuma kidogo, niliwahi kufanyia kwenye taasisi moja. Nilipoajiriwa kwa mara ya kwanza, nikawa ninatafuta mahali pa kuombea, sikufanikiwa kupaona. Kila kona unaona haiwezekani kwa sababu ni wazi, na ile taasisi ilikuwa haijatenga mahali maalum kwa ajili ya chumba, kwa ajili ya shughuli za private, sana sana ni chooni. Kwa nikapata shida sana wiki za mwanzoni, nitaombea wapi? Ukitoka kwenye shughuli za kwako, kuna ofisi ya kwako ambayo mnakaa watu wote, kila mtu na meza yake. Kwa hiyo huwezi ukasema ninaanza kukemea pepo. Tulikuwa watu wa dini na imani tofauti kule ndani. Unajua, siku moja nimeenda Maliwato, naambia Mungu, naomba unijalie mahali pa kuomba. Akaambia hii nafasi ya chumba hiki ni chumba kinachoweza kutumika kama madhabahu yako ya kuomba. Narudia tena, wapi? Maliwato. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia Mungu, huku wanatumia watu wengi na wengine hawana ustaarabu, ninafanyaje? Huku kutakufaa zaidi. Sasa fikiri ni maliwato karibia na ofisi. Kwa hiyo hata ukiomba lazima uwe na hekima, kwa sababu ukipayuka watajua kuna mtu amegeuza maliwato chumba cha maombi. Kwa hiyo wakati wa break ya tunaenda kunywa chai, siku hiyo kama nimefunga, naenda moja kwa moja maliwato, naungurumisha maombi yangu huko kimya kimya. Ukisikia mtu anagonga, unakohoa, unaweka break, alafu naendelea na maombi, kwa sababu anajua kuna mtu hawezi akasukuma mlango. Kwa nikatumia huo muda wa chai na muda wa lunch, lakini natumia maliwato isiyokuwa na ceiling board ili watu wasisikie, lakini Mungu asikie na kile nilichokusudiwa kiweze kufanyika. Ajenda yangu ni hii: usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako. Mpe nafasi Mungu ajitambulishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kutakuwa na amina chache, nitakuwa najitahidi zingine nazisema mwenyewe. Amen. Sasa wacha nikupeleke kwenye utangulizi. Kumbuka Mungu wetu tunayemwabudu, yani Mungu Jehova, lazima kama Mkristo muumini ujue ni Mungu anayejitosheleza. Hana sehemu anayohitaji msaada ili atoshelezwe. Ni Mungu anayejitosheleza tena kwenye nyanja zote. Lakini pia ni Mungu kamilifu. Tungekuwa tunamsema kwa namna ya kiumbaji, tungeweza kusema japokuwa yeye hakuumbwa, kwamba aliumbwa akiwa amekamilika. Hana sehemu ambayo unaweza ukaona kuna nafasi, kuna mwanya, kuna mpenyo wa kuongeza chochote. Yeye ni ukamilifu. Lakini pia Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Bado sijaona maneno yanayoweza kufanana na vile alivyo, lakini ile kwamba ni utoshelevu, ni mkamilifu, ni mkuu sana, inaweza ikakupa picha ya kile ninachotamani ukione. Kwa tafsiri nyingine, Mungu huyu hahitaji chochote ili ajulikane. Yaani alivyo hahitaji msaada wako kumtambulisha. Alivyo hahitaji msaada wowote anapotaka kufanya chochote. Alivyo hahitaji chochote ili aabudiwe, ila sisi tumetengeneza huo mfumo kwa sababu ya kiu tuliyonayo ya kukaa uweponi pake, ndiyo maana tunamwabudu. Lakini hata kama dunia nzima ingenyamaza kimya isiabudu, bado alivyo inatosha kabisa kwamba yeye alivyo ni ukamilifu na ni utoshelevu kabisa, tena katika viwango vyote vya mizani. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, hata kama ikitokea Mungu amekutumia, narudia hiyo sentensi, hata kama ikitokea Mungu amekutumia, kumbuka yeye ni mtoshelevu na ni ukamilifu, hahitaji cha nyongeza kufanya lolote. Sasa ikitokea Mungu amekutumia, iwe ni kwenye kona ya kuhubiri, iwe ni kwenye kona ya kufundisha, iwe ni kwenye kona ya uponyaji, ukaimba ukabariki mioyo ya watu, ukaomba maombi yako yakajibiwa, haimaanishi ameshindwa yeye kufanya mahala ambapo amekupa kufanya. Kama amekupa nafasi ya kutumika, ujue amekuheshimu. Hawataki kuelewa. Hiyo ndio shida ya watu wa Evening Glory. Mnanipa shida kuliko watu wa asubuhi. Ikitokea amekupa hiyo nafasi ukatumika kwenye kona yoyote ile unayotumika, anasema tafsiri yake, maana yake amekuheshimu.
Maana ya ndani, maana yake amekuthamini. Tafsiri ambayo ninatamani uidake, maana yake umependelewa, sio stahiki wala sio haki yako. Bahati mbaya sana, Mungu akitutumia tumekuwa tukinyanyua mabega na kudhani sisi ni mabingwa kuliko wengine. Ukiombea mtu akapona, unatamani ubandike na uipeleke kwenye TV, watangaze mwezi mzima, waseme yuko mtumishi wa Mungu ambaye akikunyoshea mkono mapepo yanakimbia. Na saa zingine tunajibatiza na majina mengine tuonekane mabingwa. Ukipewa neema na nafasi ya kutumika, umependelewa na umeheshimiwa, si kwa sababu ya jitihada, si kwa sababu ya matakwa, si kwa sababu ya ukamilifu wowote ulionao. Hakuna bingwa aliyefanya chochote ili Mungu aachilie karama na kipawa na huduma ulionayo. Ni upendeleo bure wa Mungu. Unisikilize, hii sentensi itakusaidia. Hapa niliposimama tena siku hii ya leo ya Jumatano, angeweza kusimama mwingine akafanya kile ambacho Mungu amempa. Kama Mungu ameniruhusu nisimame mimi, nisije nikajiona kwamba mimi ninajua sana kuliko ninyi. Ni upendeleo wa Mungu bure. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Laiti kama watumishi tungeelewa kwenye kona hiyo, tungetumika kwa unyenyekevu. Bahati mbaya tunadhani ni kwa sababu tumefanya mambo kadhaa. Mwingine anaweza akaambia ni kwa sababu nimefunga muda mrefu. Wakati kule mwanzoni mwa mwaka ya 97 wakati tunaanza huduma, ninakumbuka wakati huo ndo huku ndani kuna waka moto, unatamani utumike kila mahali. Halafu nilidhani ili Mungu kufanya inahitaji uombe sana ndipo afanye. Kuna wakati fulani tulikuwa na mkutano mahali fulani na semina. Kwa asubuhi tunaingia kwenye semina, jioni tunakuwa na mkutano wa injili. Kwa hiyo ilibidi nifunge tatu kavu, naenda kwenye huduma, hakuna kula wala kunywa, tatu kavu. Wacha nikwambie kilichotokea. Nilienda kulikuwa kukame kuliko maelezo. Nikamwambia Mungu, hii ni nini? Hivi hukuona zile tatu kavu? Unajua, nilijibiwa live live kwamba sifanyi kwa sababu umenilazimisha nifanye. Mimi ninafanya kwa sababu mimi ni Mungu. Toka kipindi hicho nikiambiwa funga na funga. Saa zingine naweza nikatoka asubuhi nimekula ugali na chai ndo nakuja kuhubiri. Hata sasa nimekula huko ugali. Usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu. Wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Toka kipindi kile nikamwambia Mungu, hii ni kazi yako. Sitahitaji tena kutumia nguvu na kulazimisha kufanya mambo. Nikamwambia ukifanya ukionekana cha kwako, ukinyamaza kimya vya kwako. Nisikia ninachozungumza. Ukiona Mungu amekupa neema, amekuheshimu, amekupendelea, ni kazi yake, na yeye ndiye anayejua hiyo kazi na roho za wale watu wanaohitaji kuwahudumia. Ngoja niende mbele kidogo. O Yesu nisaidie. Kwa nini nimesema ni upendeleo? Anasema kumbuka, hata bila wewe, narudia hiyo sentence, hata bila wewe Mungu angeweza kufanya, na yamkini angeweza kufanya kuliko wewe. Anatuvumilia tu, saa zingine tunafanya chini ya kiwango. Hata bila wewe Mungu angeweza kufanya. Kwa hiyo hata kama binadamu wote chini ya jua wasingekuwepo, nataka nikutafakarishe kitu kigumu kidogo. Yaani dunia hii tulionayo isingekuwa na binadamu, au binadamu wote waliopo wangekuwepo, halafu wote wakagoma ama wakazira, kama ambavyo wakati mwingine huwa unazira kumtumikia Mungu, ama wakaamua kuto kumtumikia Mungu wakaacha. Mungu anaweza kutumia chochote kuifanya kazi yake hata bila wewe. Na ndio maana huwa ninawaambia mara nyingi waimbaji, usije ukawa soloist ukaanza kusema mimi ndo mimi. Hujajua tafsiri yake. Nasema hata kama watu wasingekuwepo ama wangegoma na kuzira, wangeacha kumtumikia Mungu, usije ukadhani kazi ya Mungu ingekwama. Mungu anaweza kutumia chochote kufanya kazi yake. Sasa baada ya utambulisho huu, nikupe baadhi ya maeneo machache yatakupanulia wigo. Muda unakimbia kuliko maelezo. Oh, Mungu nisaidie. Andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Uza alipotaka kumsaidia Mungu sanduku la agano lisianguke, alikufa. Andika hivyo hivyo. Uza alipotaka kumsaidia Mungu ili sanduku lake lisianguke, alikufa. Amefanya kosa gani? Sanduku linataka kuanguka.
Anataka kusaidia lisianguke. Mungu akamwondoa Sauli. Wacha tusome wa Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 6. Sasa kuna watu tukianzia mstari wa 6 hawataelewa hii habari imetoka wapi. Nianzie mstari wa kwanza nikukimbize haraka ili uweze kuona kilichoko. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote. Hebu sema wateule wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa pamoja naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Angalia mstari wa 3, wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya. Angalia anachoendelea kusema, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani, nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Angalia, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Angalia mstari wa 5. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele ya Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Sasa zingatia mstari wa 6. Anasema hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Bwana. Angalia alichokuwa amelenga, sioni ubaya. Anasema akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ni kuongeza mstari wa 7. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Kosa la Uza liko hapo. Sema kumsaidia Mungu kazi yake. Nimesikika ninachosema? Narudia kichwa cha somo. Usije ukakosea ukatumia nguvu zako kumsaidia Mungu. Wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Uza anaona kabisa hawa ng'ombe wamejikwaa na sanduku linakaribia kuanguka. Anasema anawezaje kuliacha sanduku likaanguka? Kwa nini nisilishikilie libaki kwenye ng'ombe lisianguke? Anakufa. Simsaidie Mungu kufanya kazi yake. Ngoja nikupe cha pili kitakusaidia kupanua huo wigo. Angalia, Mafarisayo na Masadukayo walidhani Mungu anahitaji na anategemea watu kusifiwa. Walifanya kosa hilo, walidhani ya kwamba ili Mungu asifiwe anahitaji, anategemea watu peke yake. Na ndio maana kisa hiki kinaweza kukufundisha jambo la ajabu sana. Ngoja tusome haraka, twende kwenye Injili ya Luka, Injili ya Luka 19:40 uone kilichoandikwa. Injili ya Luka 19:40 uone mambo magumu yaliyoandikwa kwenye ile kona. 19:40 neno la Mungu linasemaje? Nisome 40 peke yake ama wale wavivu niwaongezee kitu kingine? Ngoja kwa wavivu nianzie mahali pengine, nianzie mahali pengine. Nianzie wapi? Okay, nianzie 37. Ninawinga mstari wa 40. Anasema hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Angalia 38. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Kiswahili kingine, uwaonye wanafunzi wako. Kwa nini? Zingatia sasa mstari wa 40. Anasema, akajibu akasema, Yesu huyo, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, maana yake wanafunzi na wale waliokuwa wanashabikia habari za Yesu kukaribia Yerusalemu, anasema wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Unaona hiyo sentensi? Tafsiri yake ni nini? Ni kweli mnaweza mkaona kama hizi ni kelele na hawa watu wanatakiwa wanyamaze ili kuwe na ukimya. Mungu hasifiwi kupitia kinywa cha mwanadamu peke yake. Hata kama Mungu amemuumba mwanadamu awe na kinywa ili amsifu, lakini huyu mwanadamu akinyenyua mabega, huyu mwanadamu akigoma, huyu mwanadamu akiacha, huyu mwanadamu akizira, akaamua kuacha kumsifu Mungu kwa namna yoyote ile, anasema anao uwezo wa kuyageuza mawe Yasiyokuwa viumbe hai yakapewa uwezo badala ya mwanadamu na yakamsifu Mungu aliyeyaumba kwa kiwango ambacho ninadhani ni kikubwa kuliko mwanadamu anachomsifu Mungu. Umesikia hiyo sentence? Wacha nirudie tena. Mungu hategemei wewe ili uhubiri, hategemei wewe ili ufundishe, hategemei wewe ili uimbe, hategemei wewe ili uombe. Hata kama kufanya hayo mambo yote ni vizuri, lakini yasikufanye ujione ya kwamba bila wewe hakuna kinachoenda. Jaribu uone. Naona mlivyonenonea. Fikiri leo ningeamua kutokuja kwenye ibada, ningesema nina dharura, usikadhani kazi ya Mungu ingekwama hapa. Kuna mtu angesimama na angefundisha vizuri. Na ndio maana nenda kwenye kwaya yako, ukifika mahali ukasema ni mimi peke yangu, ukaamua kuwa unapigiwa simu, unabembelezwa. Kuna wakati Mungu anaweza akainua mtu usiyemtegemea na akaimba akachukua nafasi yako ukashangaa. Na ndio maana usilete maringo kwenye kazi ya Mungu. Mungu ana vifaa vingi sana kuliko unavyodhania. Hata mawe anaweza akayageuza yakatumika mahali pako. Wameninunia kabisa. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Sifanye hiyo fujo. Tulienda kwenye sharika moja, nikakutana na kijana mmoja anaimba vizuri mpaka unapenda. Akanishuhudia ushuhuda mgumu sana. Baada ya kutoka nikamwambia, Mungu akubariki sana, ndani yako kuna kitu cha tofauti sana, endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Akaambia, lakini mtumishi, haikuwa jambo rahisi. Anasema tulikuwa na mwenzetu hapa ambaye alikuwa akishika maiki, unaweza ukadhani mbingu zimeshuka, kiasi ambacho hakuna mtu aliyekuwa anasogelea ile maiki. Wakristo wanajua mwenye maiki ni fulani, kwa hiyo akiwepo na asipokuwepo wanajua. Kwa hiyo akaanza sasa, kwa sababu anaweza kuimba kidogo, akaanza maringo. Anajua yeye ni mwanzishaji wa pambio za kusifu na kuabudu, siku zingine haji kanisani, na hata akialikwa, sio huku kule kwetu Tabata, akialikwa sehemu nyingine haji hata kwa viongozi wake. Akipigiwa simu, jamani, uko wapi? Anaambia niko huku kwenye huduma, wananilipa vizuri. Naongea na nyinyi, msijifanye hamsikii. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Akija kanisani anaweza akakaa hapo dakika 2, anakaa dakika chache ndani ya ibada, muda mwingi yuko nje. Ukiuliza ameshika simu anazunguka, halo halo, neno linaendelea ibadani. Ukifika wakati wa kuimba, jamani, praise team, tunaomba muimbe wimbo, ametoka nje na anakimbia anakuja kuimba. Saa zingine wanakuja wenzake wamejipanga, wanamchukia, jamani, yuko wapi fulani, yuko wapi? Yuko nje anaongea na simu. Kwa inabidi msubirie ndo aje. Nadhani Mungu alifika mahali akachoka. Angalia alichokifanya. Anasema mtumishi, siku hiyo alikuwa hajaja kanisani. Sasa nadhani ndio tunamalizia kwa sababu muda wetu umeisha. Kesho kwa mnaniwaisha kunisimamisha. Kwa hiyo wakasema sasa tunafanyaje? Sasa alikuwepo mtu ambaye alikuwa anaimba kumsaidia huyo ndugu, anafanya backup. Kumbe hakujua Mungu ameanza kumwandaa mapema. Anasema mtumishi, tulikuwa tukiimba tukimsindikiza mwenzetu kule kanisani. Nikirudi chumbani kwangu nafanya mazoezi, nikienda nyumbani kwangu naweka redio, naweka zile kanda za zamani za kunyonga na peni, ninaimba kwa kufuatiliza. Kumbe kwa namna hiyo hiyo Mungu amemnoa. Siku hiyo anasema niliposhika maiki kwa mara ya kwanza niliimba kwanza mwenyewe nilijishangaa. Hivi umeelewa nilichosema? Anasema mwenyewe nikajishangaa. Halafu mtumishi aliyekuwa madhabahuni akasema na Jumapili ijayo utaimba tena. Sasa unajua watu hawakujibu kila kitu. Ujumbe ukamfikia Chamaringo. Hebu sema Chamaringo. Akaambia isee, leo kulikuwa na ndugu yule mdogo leo ameimba kuliko maelezo. Anasema ghafla akaanza kuishiwa nguvu, akasema nilikuwa na shida, Jumapili ijayo nitaimba. Akaambia mchungaji amesema na Jumapili ijayo utaimba yeye. Kwa ikabidi alazimishe sasa kwenda, asijue ya kwamba tayari utukufu wa Mungu umeshaondoka. Anafika pale mchungaji akamwambia yule aliyetuanzishia Jumapili aimbe tena. Anasema Mungu ni kama vile alichochea kitu. Nilipiga siku ya pili, nikapiga siku ya tatu. Anasema yule ndugu akahama na dhehebu akaenda mahali kwingine. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Usije ukadhani unapotumika ni wewe peke yako. Mungu anaweza akanyanyua mawe. Nikupe ushuhuda huu wa mwisho, nimefunga notes kwenye notes, sirudi tena. Angalia, huyu mwingine alikuwa ni mpiga kinanda kwenye hilo kanisa. Sasa kwenye makanisa ya Kilutheri kuna kupiga kinanda cha kwaya, kuna kupiga ile note ni kwa ajili ya liturujia. Kwa yule ndugu akawa mpigaji mzuri sana, kanisa linamtegemea, na yeye alipojua anategemewa akaanza chokochoko zake. Mara aje kanisani, Mara achelewe, mara atoe sababu, mara saa zingine akasema nilikuwa nimekosa nauli, ndio mnanilipa nauli. Akasumbua kiasi ambacho kanisa likafika mahali likaanza kupata shida kwa ajili ya kilicho nacho. Ukiona Mungu amekupaka mafuta, nyenyekea kwenye hicho ulicho nacho. Yaani ninajua leo hamtanipenda, potelea mbali mnichukie, lakini hiki mwende nacho hata msipokuja Ijumaa. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Siku moja akawa amechelewa, muda wa ibada umefika. Fikiria kwa mfano ile ya saa 12 imefika, mchungaji anaingia kwenye ibada pamoja na wazee wa kanisa, anachukulia kwenye kinanda, hakuna mtu. Wakaingia hivyo hivyo, wameimba, amefika madhabahuni, kumbe kile kitu na mchungaji pia kimemkera. Asimseme mchungaji Atibu, nimemsema yule. Alipofika madhabahuni akasema hatuwezi tukaendelea na ibada bila kuwa na kinanda. Ibada zetu tumezoea kuongozwa na kinanda. Hivi hakuna anayeweza kupiga kinanda hapa? Mama mmoja akanyanyuka akasema, mchungaji, ninaweza, naweza nikajaribu. Akamwambia njoo. Alipiga yule mama, wanamaliza ibada akasema, wow, siku zote ulikuwa wapi? Akasema nilikuwepo na kulikuwa na mtu. Leo kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ndio maana nimekuja kupiga. Akasema mwalimu wako ni nani? Akasema aliyenifundisha ni mume wangu. Akasema mume wako yuko wapi? Akasema yule pale. Fikiri, aliyepiga vizuri ni mwanafunzi na mume ambaye ni mwalimu yupo. Akaambia wewe mama, unajua kupiga? Akamwambia ndio. Akaambia sasa mbona nani tunapata shida? Akamwambia najua. Mchungaji akauliza swali lingine, wanaoweza kupiga vinanda vya liturujia. Kumbe kulikuwa na wageni wametoka sharika zingine zilizokuwa na kinanda, wamekuja pale, ila wanasikilizia upepo kweli. Wakasimama watu sita. Unajua tafsiri yake ni nini? Nafasi yake ikaondoka. Alipokuja Jumapili nyingine akamwambia, mama aliyepiga Jumapili piga tena. Jumapili nyingine, baba ambaye ni mwalimu piga tena. Hata yeye aliposikiliza akaona hiki kiwango hawezi, akagoma kuja kanisani. Ukiona Mungu amekupaka mafuta, usije ukadhani wewe ni bingwa kuliko wengine. Nyenyekea. Mungu kukupa hicho, amekuheshimisha, amekuthamini, amekupendelea. Mungu abariki neno lake.